Moja siwezi kulitaja. Gazeti kama hili, kichwa cha habari kama hiki, wanahabari, kichwa cha habari kiko kivingine, alafu ndani maudhui yako kivingine. Wewe unaweza ukaandikaje story ambayo kichwa chake cha habari kinasema ubabe watumika kulinda fomu moja ya uraisi, alafu wanaandika kampeni manager wa JPM afunguka kila kitu, alafu hapo wanaweka picha ya Mheshimiwa Rais Magufuli? Unajua, sijui mnanielewa. Mheshimiwa Rais amechukua fomu ya kuomba chama chake kimpe ridhaa, alafu wanajitokeza baadhi ya waandishi wa habari wanaandika ubabe watumika kulinda fomu moja ya uraisi CCM. Kampeni manager wa CCM, kampeni manager wa JPM afunguka kila kitu. Hii habari ni mbaya sana. Hii habari inaonyesha ya kwamba kuna ubabe ndani ya CCM ambao umewazuia wanachama wengine kwenda kuchukua fomu ya kuwania urais, kuomba ridhaa kupitia chama wagombee urais, kana kwamba chama kinamlinda JPM peke yake. Alafu nashindwa kuelewa kwamba hii habari ukiisoma kwa ndani wamenukuu baadhi ya vitu vingine, alafu hapa imewekwa kimkakati kana kwamba inataka kuchonganisha wananchi na rais wetu mpendwa John Magufuli. Kwa hiyo mimi niiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niiombe serikali yangu, habari kama hizi kwenye nyakati kama hizi sio habari nzuri, hata kama ndani inakuwa imebeba maudhui mengine, lakini nje kwa mtu tu ambaye hana uelewa mkubwa, akishika ili gazeti akalisoma kwa haraka haraka atajua kwamba kuna baadhi ya wana CCM wamezuiwa kuchukua fomu ya kuwania kupitishwa na chama kuwania urais ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni aibu sana kwa nchi yetu. Gazeti kama hili linaleta fedhea na aibu kwa taifa letu. Huo ndio ukweli. Alafu linaonyesha kana kwamba CCM imeweka mkakati wa kumlinda Magufuli, lakini ukweli ulio wazi ni kwamba mpaka sasa hivi ofisi za CCM ziko wazi kwa mwana CCM yoyote yule kujitokeza hadharani na kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kupitishwa na Chama cha Mapinduzi kuwania nafasi ya urais. Hakuna kitu kama hichi ambacho kinaweza kufanyika CCM kwamba kizuia wanachama wengine wasigombee. Kwa mimi niombe serikali ichukue hatua zaidi kwa watu kama hawa.
Kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.